Kwenye mechi ya Ngao kocha Nabi akafanya majaribio, akamwanzisha Mayele, Makambo yuko wapi? Nje. Anafunga goli Mayele dhidi ya Simba, commentator anasemaje? No Makambo no problem.
No problem.
Ndio safari ya kutetema dunia nzima ikaanzia pale. Mpaka mazoezini kule kina Fudenge walikuwa wanatetema. Sio kama nimeeleweka.
Nakuelewa vizuri.
Kwa kwenye kuleta mtu wa kumsaidia mtu, anaweza ka step up kuliko yule aliyopo. Kwa Dube amepata mtu wa kumchallenge, kazi anayo.
Okay.
Yes. Ila hii inaitwa zawadi. Iwapo Yanga watafaulu kumbakisha Mzize. Tangazo, tangazo. Iwapo Yanga atafaulu kumbakisha Mzize, inabidi Andy Boyeli aachiwe.
Kwamba wana hatihati Mzize hata.
Alafu Aucho atarudi Yanga. Tangazo, tangazo. Iwapo Mzize atafaulu kubakia wapi? Yanga. Hawataweza, maana nafasi za huku viungo washambuliaji Yanga wameleta wengi. Kwa ma striker watakao kuwa wananyamana na namba ni hawa Dube na Mzize. Kwa itabidi Andy Boyeli aachiwe kwa sababu ni hasara. Sasa ni bora ukamleta mtu ambaye tayari alikuwa shaishika timu alafu yuko loyal na timu. Unaweza shangaa Khalid Aucho akacheza Yanga. Ila Mzize akiondoka hakuna jinsi, itabidi Andy Boyeli afanyaje? Abakie. Kwa nafasi ya kimataifa kutakuwa hakuna.
Kuna wakati tulimzungumzia hapa Balla Conte, ukamzungumzia vizuri, ukasema ile ilikuwa ni chaguo pia kwa yeye mwenyewe Khalid Aucho.
Potential ilionekana muda mrefu.
Ilionekana muda mrefu. Tunatamani kumwangazia pia Balla Conte kwa uchache wake yeye. Wengine wanakuambia wana hofu sana, inawezekana asifanye kile ambacho Aucho alikuwa anakifanya. Yaani bado hawajataka kumwamini kwa asilimia zote kwamba anaweza kufanya kile kitu ambacho Aucho alikuwa anakifanya, na inaweza ikawa tatizo kumcontrol.
Hivi watu wanafahamu kwamba Khalid Aucho hajafikia uwezo wa kucheza namba 6 alikuwa anacheza Bangala. Ndio maana Bangala alikuwa MVP wa ligi. Alafu guys, mbona mnajisahau? Khalid Aucho hajawahi kuingia hata kwenye kikosi cha ligi na ubora wote aliofanya. Hajawahi kuwa hata kwenye midfield bora kuwa nominees hajawahi. Lakini Bangala alikuwa MVP wa ligi 21 22. Mmesahau. Khalid sio namba 6. Khalid alikuwa anatumika kama namba 6. Ila Khalid kama Bangala angebaki kwa ile performance yake ya namba 8, Khalid angekuwa kiungo bora hapa nchini. Yaani ile miaka mitatu yote katumika ndivyo sivyo. Ndio maana walikuwa hawaoni klasi yake. Khalid sio kiungo mkabaji. Ila kwa sababu ana potential na experience na ile calmness yake ni zawadi amepewa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana ameweza kuwasaidia Yanga kama namba 6. Khalid alikuwa anacheza namba 8, Bangala alikuwa anacheza namba 6. Tumesahau.
Hapo.
Kwa huyu Balla Conte ataweza kaperform kuliko Khalid eneo lile la namba 6. Khalid Aucho ni namba 8. Kwa Balla Conte ukisema anashindwa majukumu ya Khalid tutamkosea, kwa sababu Khalid hajawahi kuwa namba 6.
Kwa hiyo iliyoletwa ndio namba 6 halisi.
Alitumika namba 6 miaka mitatu, 22 23 23 24 24 25. Lakini 21 22 MVP Bangala ni position yake na alikuwa anakaba kweli kwa discipline. Wewe ushawahi kuona Bangala alikuwa anachukua kadi? Khalid alikuwa anaburuzwa na kadi kila uchwao, na ndio maana alikuwa na cost sometimes. Humuoni kwenye mechi na Mamelodi. Guys, msijisahau kumsifia kwangu Khalid ni ile tu kichwa chake, brain. Yaani akili ya Khalid haipo hapa nchini na haitakuja kutokea kwenye soka, kuanzia uwanjani mpaka kwa wachambuzi na makocha. Upstairs, ubongo ule ni zawadi. Ndio nachokiongeleaga kwa Khalid, kwamba ubongo wake haupo, haujawahi, haupo na hautakuja kutokea. Brain. Nimeeleweka?
Nimekuelewa vizuri sana.
Khalid nyie mjamfaidi. Khalid namba 8. Msimu wa kwanza wa Khalid 21 22 ambao Bangala kawa MVP, Khalid Aucho, Yanga iliongoza kwa kupiga pasi ligi nzima. Pa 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 ile ya Nabi walivyomrudisha chini.
Gusa achia ile.
Ndio maana kama unakumbuka ilikuwa unaona Khalid, Bangala, Bangala, Juma Shaban, Juma Shaban, Lomalisa, Lomalisa, Khalid, Khalid, Dickson. Yanga walikuwa wanapiga pasi nyingi nyuma. Lakini msimu wa 21 22 Yanga ilikuwa inapasiana kule. Kina Tuisila inasafirishiwa kutoka Morocco akakimbia bara. We good?
Yes, we go.
Kwa hiyo Khalid ni namba 8. Kwa huyu Balla Conte ni namba 6, tofauti.
Ila kwa sababu Khalid alitimiza majibu wanasema wajibu wake, ile namba aliyotakiwa aitumikie aliitendea haki.
Aliifikia.
Sasa huyu Balla Conte ni namba 6 natural holding midfielder. Khalid sio holding midfielder. Ila kwa sababu ya brain ndio maana alitumika lile eneo. Kwa Balla Conte tumpe heshima yake.
Tumpe heshima yake. Kwenye timu wanakuambia sajili si sajili bila kocha.
Yes.
Tukiangazia makocha ambao wapo kwa hizi timu kubwa, tukiangazia kuna baadhi ya makocha tayari washaisoma vizuri sana ligi ya Tanzania bara, namaanisha NBC. Lakini kwa kocha wa Young Africans na mbinu zake ambazo anakuja nazo zinakuwa na utofauti mkubwa, japokuwa watu wengi wanasema inawezekana ukawa ni mtego, alafu tukarudi tena katika ule msimu ambao tulibadilisha makocha watatu. Watu wanazungumza hivyo katika timu ya Young Africans. Inawezekana hii ikawa ni kipimo kikubwa kwake kocha huyu sasa hivi wa Young Africans, au naye pia yuko katika rada kwamba amepokelewa tu na timu kwamba timu ilishajipata tayari, sio yeye mwenyewe.
Wakati Gamondi anaingia Yanga alifanya vyema mara mbili ya Nabi na tukamsahau Nabi within miezi 6-5. Kwa sababu kwanza alianza kwenye ngao ya jamii akapoteza kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya Simba. Akasema yeye hajafungwa na Simba dakika 90. Akamsubiri Simba baada ya miezi mitatu tu, Novemba 5, 2023, unakumbuka eh?
Kampiga tena.
Chuma ngapi?
Sawa.
Ulimkumbuka Nabi?
Tukaziunganisha. Tukazijengea na mabango.
Ulimkumbuka Nabi?
Hapana.
Hapana. Kwa mwaka uliofuata mwalimu yoyote lazima transform vitu. Kwa sababu wapinzani, ukumbuke una Ibenge, kumbuka una Gamondi, kumbuka una Marcio Maximo.
Yes.
Una watu wana brain. Tanzania imekuja makocha wenye nini? Wenye brain. Khalid Aucho anaenda Singida, ana akili kuliko yule Folz. Anaijua kina Mudathiri wote wale. Wamemkuta kazini kawapika. Anawajua kina Baka mapungufu yao.
Mlezi wao.
Anamjua Gamondi, anajuana na Aucho. Guys, unajua kwa nini Faisal anachezaga vizuri na Yanga? Anawajua kina Aucho na kina Mudathiri. Ni faida. Ndio maana Dube apate tabu na Azam. Mechi ya kwanza tu ngao kaeka chuma ya comeback. Kwa ukiwa una brain nzuri, unaenda kucheza na opponent unayemfahamu, una relax. Kuna kitu ambacho mchezaji wa Simba atamdanganya Shabalala.
Hapana. Hapana.
Kama brain anayo Shabalala atadanganywa. Na wao pia watamjua. Hiyo inakuwa vice versa pia. Kwa hata Khalid pia watu wanamjua. Gamondi wao kina Mudathiri pia wanamjua. Umeona faida hiyo eh? So pale kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kila mtu atulize akili yake, ligi inaenda kuwa ya ushindani mkubwa. Lakini Yanga kila saa imekuwa ikitu prove wrong kwenye makocha, nashindwa kuisema kwenye makocha. Kaondoka Nabi, Gamondi ka perform. Kaondoka Gamondi, kaja Ramovic ka perform. Kaondoka Ramovic, kaja Hamdi, kawapa ubingwa Yanga mchezo wa mwisho chuma mbili.
Na kaondoka.
Hem, niambie unaipondaje Yanga? Kwenye eneo la benchi la ufundi hawajawahi kutuzingua. Hapa nimeeleweka.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa Folz, hebu angalia Yanga ilicheza na Rayon ile.
Watu wanasema mtego ule.
Ndio kama TF sijui nini wale kule mkoani. Kule mtafute swali lingine bwana.
Sawa, tumalizie na hili hapa la waamuzi. Mchezo wa mwisho Young Africans pamoja na Simba walicheza na waamuzi kutokea nje, sio hapa Tanzania, wakiamini kwamba waamuzi wa ndani basi huwa wana mambo mengi ya nje ya uwanja zaidi kuliko waliokuwepo ndani ya uwanja. Tukiangazia mchezo unaofuata kwa sasa hivi, tumeambiwa ngao ya jamii utakuwa ni mchezo mmoja tu, Yanga pamoja na Simba kwa tarehe hiyo. Tukiangazia mchezo huo, waamuzi tutegemee wapi? Kwamba waamuzi wa nje watakuja kuendeleza kile ambacho walikianza katika mchezo wa mwisho wa Yanga pamoja na Simba, au watawaamini tena waamuzi wa ndani kwa kuwapatia nafasi ilhali wanajua mapungufu yao?
Kwanza ni time ya imefika time ya waamuzi wetu kujiuliza maswali eh. Isiwe rahisi wao kila siku kupewa hizi ni kwao ni dharau.
Ni kashfa pia.
Kushushwa hadhi yao. Yes, inatokea ulimwenguni. Imetokea hata Misri inatokea, lakini mambo yayo wanatakiwa wajifunze kwa nini inakuwa hivyo. Waonyeshe weledi wao, professionalism. Wasimame kwenye kazi yao, kanuni zinasemaje, sheria zinasemaje, wacheze, wachezeshe michezo, waangalie wapi kulikuwa na mapungufu, kwa nini wamefanyiwa hivyo, wairejeshe ile imani kwa hizi timu.
Sisi tunachotaka kuona ni mchezo mzuri uwanjani, sio mapungufu ya refari, sijui huku huyu kafanya hiki, sijui shirikisho, sijui bodi ya ligi. Haya mambo yaishi. Hata bodi ya ligi nayo ilichofanyiwa kile, kujiuzuru, sijui kufanyeje, na huyo aliyekaimu ajifunze.
Mambo.
Tubadilikane. Huyo aliyeingia madarakani bado rais wa shirikisho Wallace Karia, naye aone kwa nini watu wanakuwa hawafurahishwi na anayoyafanya na vitu kama hivyo. Ni muda sasa kila mtu asimame eneo lake. Tunu Justinekessy wa 21 22 angekuwa anashuka, msingekuwa mnanisubiri hapa.
Ni kweli.
Umeelewa eh? Sports Point mpo hapa au Kings kwa sababu mnaamini kuna kitu mnapata kinapanda. Mimi ukiona nimeshuka basi ujue ni kwa sababu tu maswali hamna saa hii. Hakuna tudanganyana hapa, tuzungumzie umekula jana, hujalala, umetembea na mkeo jana, umelala naye, mjafanya ndio kichobakia. Kukiwa na story na iongelee inavyotakiwa, ndio maana that's why you are here guy. Si ndio? Msinge kuwepo hapa kama ingekuwepo hakuna performance. Kila mtu asimame eneo lake, tuivalue, tuweze kucement, tuweze ku maintain ile nafasi namba 4, tutafute namba ya 3, tumtoe Tunisia pale. Si ndivyo? Yes, kama ilivyo huko Afrika Kusini, wanapambana kuingia namba 4 kwa ubora barani Afrika na wanafuatilia. Wakenya wanajua. Nimekuwa nikizungumza haya Tunu, walio chini wanatufuatilia mapungufu yetu.
Mkondo wanasema wameshatuzidi tayari.
Ndio wacheze, wataweza kutuzidi wapi bwana wewe? Mimi nadhani ni vitu vya kujifunza, kila mtu asimame sehemu yake, bodi ya au kamati ya marefari wabadilike. Yeah.
Bwana Justin, mimi naomba nikushukuru sana. Lakini si mambo ya pre-season yanaendelea huko, watu baada ya kupigwa pigwa sana chuma, nasikia jana kama walipiga kimoja hivi kule.
Wameweka utaratibu kwamba wakipoteza hawasemi, wakishinda ni wao.
Alafu wanaongea. Okay.
Ndio maana kunakuwa na idara ya habari. Kwa hiyo wameweka utaratibu huo, ni mzuri kwa sababu muda huu ni muda wa kubrand pia taasisi yao. Huwezi kuwaingilia. Ukiipata taarifa itoe, lakini wao wameamua kuto kuitoa. Lakini ya humu ndani tu, mpira wa miguu sio mchezo wa kujificha. Tutayajua tu.
Tutajua. Wao wenyewe wanakuambia ngao ya jamii ndio wanaenda kuprove kile ambacho wanakificha kwa muda wote.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu abariki, na nataka iwe mechi ngumu kweli kweli. Tumechoka kuonekana kwamba kuna timu moja ndio inafanya vizuri kila siku. Fadlu amepigwa mara 3 na Yanga. Amepigwa ngao nusu fainali 1-0. Akapigwa ligi goli moja la kujifunga Kijwiri. Akapigwa chuma 2-0, Yanga akabeba ubingwa. Fadlu ana maswali ya kujiuliza na nataka atuoneshe kitu of course. I wish you all the best Yanga, Simba, Azam, Singida na zinginezo zote ambazo zipo kwenye ligi yetu.
Ambazo zipo kwenye ligi yetu. Kuna mtu mmoja aliuliza swali kabla sijasahau, aliniambia nikuulize just in case kama nikipata wasali, itakuwa swali la mwisho ile. Alisema imekuwaje kwa misimu mitatu minne mfululizo walikuwa wanacheza mechi 4 katika mchezo wa ngao ya jamii, lakini kwa sasa hivi ni mechi 2. Wengine wakasema au ni kwa kuwa Simba ilikuwa haipo katika mwendelezo mzuri katika misimu ile iliyopita. Sasa hivi katika mwendelezo mzuri wameamua kuweka mechi 2 kama mechi 2. Watu wanatamani sana kupata ufafanuzi.
Kwani wakati huo huko nyuma ilikuwa mechi zinachezwa nusu na fainali. Simba alivuka kwenda nusu fainali, kwenda fainali. Sasa alipigwa na Yanga, walikutana nusu. Ni ratiba ngumu ya CAF, michuano hii ya CHAN imeingilia. Unaona hata hizo Simba Day na Yanga Day zinakosa mwamko ule ambao tuliuzoea. Watu wanakuwa na queue baada ya sajili ije ifanyike hizo na nilio.
Basi.
Kwa nadhani ratiba ya CAF imebana, sio kwa mambo mengine. Tuwape nafasi TFF na wao kuipa ligi nafasi iingie kwa mstari wake. Yes.
Sawa, mimi nadhani umejibiwa swali lako vizuri sana. Tulikuwa naye hapa Justinekessy, tumezungumza mengi kweli kweli ya kimichezo. Mimi ni Tunu Diomari, hii ni Sports Point. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Tunapatikana huko vizuri kweli kweli. Nifuatilie pia katika TikTok yangu kama